Yes, ladies and gentlemen, karibuni sana ndani ya Arizona Swahili Radio, and this is how we're doing it. Remember, niite msanii Foreman aka the Baba Yao aka the Na siku ya leo watu wangu, siku ya leo unajua ni lazima tuende, tunaenda safari nyingine. Tunaambianga watu kila siku, watu unaendanga safari, lakini safari ya leo tuko na the man himself, yani commander in charge. Yes, yuko na mimi. Alafu tuko na pia Bishop pia yuko na sisi hapa, na kila mtu ambaye yuko hapa, TPS yuko, niko na wageni chungu nzima. And this is how we're going to do it. When you're going live, remember, watajitambulisha, watajikaribisha. New Arizona Swahili Radio ni sauti ya nyumbani. Karibuni sana. Nachukua opportunity kusema tunaanza, and thanks to my producers, God the Father, the Son and the Holy Spirit, kwa kutupatia hii nafasi ya kuwa hapa, kwa sababu bila wewe hatungeweza. Tunajua kwamba utasimama nasi na tukimaliza tutamaliza nawe. In Jesus name I do pray and believe. Amen.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, imba mambo. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, imba mambo.
Yari mambo sawa sawa ndani ya Arizona Swahili Radio. Kumbuka leo niko na wageni ndani ya nyumba. Niko na jenerali mwenyewe, sema kamanda.
Kwake Yesu sawa sawa, mambo sawa sawa, kwake Baba sawa sawa, kwake Yesu tumedekezwa, kwake Baba twapata vyote, kwake Yesu mambo sawa, ndani yake sikosi lolote, amekuwa provider wangu. Cheza, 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 bouger, danser, bouger, danser, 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 danser. Ale, ale, hatutaki uchawi, hatutaki mizimu, hatutaki mapepo, hatutaki hirizi, ila uwepo wake Bwana, uwepo wake Bwana, uwepo wake Yesu. Yesu ni Mwokozi wangu, nitaimba. Yesu ni Mwokozi, nitampa sifa. Yesu ni Mwokozi wangu, nitaruka. Yesu ni Mwokozi wangu, nitacheza. Cheza, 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 imba, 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 imba. Sifa nitampa, sifa nitampa, ruka nitaruka, ruka nitaruka. Yesu ni Mwokozi wangu, nitaimba. Yesu ni Mwokozi, nitampa sifa. Yesu ni Mwokozi wangu, nitaruka. Yesu ni Mwokozi wangu, nitacheza. Cheza, cheza, cheza.
Imba, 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 sifa nitampa, sifa nitampa.
Unaambiwa karibu sana.
Ruka, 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 ruka nitaruka.
Right.
Ha, ha. Anasema ukimwita atakuitikia.
Yes. Unaambiwa karibu sana ndani ya Arizona Swahili Radio, ikiwa ni sauti ya nyumbani, and this is how we starting. We starting our show bab kubwa. Niko na wageni ndani ya nyumba na watatuambia ni akina nani na wametoka wapi. Yes, na niko na mzee kwa jina TPS ambaye anafanya kazi. Nimeambiwa leo na kamanda akiwa mtu wa mkono anaweza kuwa mtu wa mguu pia, si ndio? So TPS kuanzia leo tutakuwa nakuita mtu wa mkono, mtu wa mguu, mtu wa gari, mtu wa kila kitu, si ndio? So TPS, I want you to pass the microphone kwa kamanda na mwenzake. Kwanza wajiintroduce, waseme ni akina nani, alafu courtesy over mkutano ya kesho.
Barabara kabisa. Majina yangu naitwa Apostle James Maina kutoka Kenya, mahali panaitwa Mombasa. Nafanya ministry nikiwa mahali panaitwa Mombasa. Mombasa ni pale Coast Region ya Kenya. Na saizi niko Amerika, mahali panaitwa Arizona. Arizona. Na hapa ndio niliingia tu, alafu kisha nikasikia watu wengi wanasema tulete mtumishi wa Mungu, komanda mwenyewe Apostle Dr. James Maina Ng'ang'a, ambaye kwa neema tu ya Mungu mtumishi wa Mungu akakubali kukuja. Na hivi basi tuko na yeye hapa katika hii radio station kwa sababu tuko na kitu ambacho mtumishi wa Mungu ako nacho kutoka kwa Mungu. Alafu vile vile kesho ako na ibada kubwa sana ambayo ametengenezewa mahali hapa Arizona, kesho Saturday and also on Sunday. Na hapo katika hiyo comment linkage hapo mwisho mwisho tutaweza kuwaelezea address, na naamini kwamba mtakuja. Itakuwa ni kutoka kesho Saturday na Sunday, na ibada itakuwa jioni kutoka saa 10 hapo. Saa 10, saa 1:30 ndio tutakuwa tunamalizia 2 days. Na sasa mimi kama vile ambavyo nimekuambia, mimi sihubiri leo kwa sababu mkubwa wangu yuko hapa na sio mwingine, tunamuita commander ama General Chief General Commander. Kenya mnamjua, I think the whole world wanamjua, mpaka huku nimesikia anaitwa commander, ambaye sio mwingine ndiye huyu huyu ambaye nakumkaribisha. God bless you. And at the same time kuna watu wengi sana ambao wanatazama pale katika nchi yetu ya Kenya, katika Sasa TV, katika Facebook na YouTube. Tunawakaribisha kwa sababu tupatie roho yako hivi kwamba uweze kunenewa na mtumishi wa Mungu ambaye he is fully loaded, ako na kitu ambacho anakuletea.
Nilikuwa nataka kuambia karibu sana, karibu sana Arizona.
Thank you.
Unaona climate iko ni kama ya Mombasa kidogo.
Asante. Climate ni kama ya Mombasa. Yeah, si joto sana na si baridi sana.
Yeah.
Tena huku ni kuzuri sana. Huku ni kuzuri. Naijiri huku ninaona watu wanataka kuipokea.
Asante.
Thank you.
Haya, chukua nafasi kumkaribisha mwenyewe.
Sasa komanda mwenyewe ndio huyu.
Okay. Basi
Kuna watu wana sauti kubwa kunishinda. Microphone haijafika lakini sauti ishatoka.
iwe naye. Basi karibuni sana watazamaji wetu na wasikilizaji wale ambao mnatusikia kwa redio na vile vile kwa mitandao. Majina yangu ni Apostle James Maina Ng'ang'a na nitajitambulisha majina yangu kwa sababu leo nimepata nafasi ya kuwa hapa Arizona na hata nikapata huo mwaliko wa kuja kunena hapa katika hii redio hii. Mimi ni mwalimu wa neno, lakini kwa masomo ya shule hiyo tusiongee. Na zaidi ya yote nilitoka jela 1992. Nilifungwa kifungo cha kwanza 1972 kule Nakuru. Kutoka hapo nikaishi magerezani miaka yangu yote hiyo 20 years. 1989 mtu mmoja akawa anahubiri habari za Yesu, anaokoa, Yesu anaponya. Na kwa sababu nilikuwa nimeenda kwa waganga kutafuta hiyo kutolewa hiyo vitu, so sikuwa namwamini sana. Tulikuwa namtazama tukisema huyu fala huyu anatuambia nini, maana alikuwa jela ndani.
Mwisho pale akasema kuna mtu hapa Mungu anaita. Mimi nikainua mkono wangu, yule mtu akaniombea. Nilikuwa na sigara 6, nikatoa nikampatia. Akaniambia Mungu atakubariki na Mungu atakutumia. Basi after 1 month nilikuwa na kesi ingine kotini. Nikaenda kotini, nikainua mkono nikasema nakubali kesi hiyo. Jaji akaniuliza kwa nini umekubali na ulikuwa umekaa rumande? Nikamwambia nimeona Yesu na nimeokoka. She was a lady. Akasema prosecutor akasema mimi ni criminal, nifungwe sana, kawaida yao. Na akanifunga mwaka 2.5, na ile nilikuwa nayo 2.5 zibebane. Nilitoka nikaanza kifungo changu, nikahubiri gerezani, nikawa nafunga nikiwa gereza, na unajua hairuhusiwi. Nikahubiri mpaka wakubwa wa magereza wafungwa wakawa wanasema kuna mtu hapa akiomba watu wakienda kotini wanaachiliagwa. Siku moja mkubwa wa gereza akiwa hapo akasema wapi huyo mtu? Basi niliposema tuombe, akamwambia chief kwamba huyu mtu angaliwe kutoka leo. I remember 1992 nikitoka jela, officer in charge aliniita akaniambia, nilikuwa naitwa mwalimu. Mwalimu, niambie kwamba hutarudi jela. Nikalia machozi, akaniambia, akanipa 300. Nikaenda. Kumbuka ninaenda wapi? Miaka 20 hujawahi kodisha nyumba yako, miaka 20 una mtu, unaenda wapi? Wala watu najua ni malaya na waizi na ba na kwa miraa, unaenda wapi mtu mwokovu? Basi kwa muujiza kuna mtu tuliachiliwa naye. Huyo mtu tukaongea, akasema twende kwa sister yake. Nataka kupeana ushuhuda huu kwa sababu watu wangu wanapotea kwa kutokuwa na maarifa. Na mimi kule Kenya, mimi I don't play catwalk. I don't play drama. What I mean is what I say. Najua niko na TV yangu inaitwa Sasa TV, na niko na marafiki wengi sana wale ambao wanaweza wakanielewa. Wale wasionielewa sina shida na wao sababu si lazima. Basi nasema hivi, nikaanza kubebea watu mizigo na mkokoteni 1992, nikaendelea, nikapata mtu akanipa shilingi 500, nikanunua maembe na mandizi, nikawa nauza maembe na mandizi, na nikaendelea. All of a sudden Mungu akanibariki na kabaiskeli na mkokoteni, nikapata baiskeli hapo Mombasa Lerwe, na hubiri hapo. Basi nikahubiri na mkokoteni na maembe. Nikimaliza kuhubiri napeana watu mandizi wawili watatu wanne. Tukaendelea, nikapata mtu akanipa baiskeli, nikapata mtu akaniuzia. Sasa nikafanya harusi, nikawa na kioski yangu, nikaenda ikawa duka. Kutoka hapo nikaendelea. Nataka kusema hivi, to cut story short, nimekuambia hiyo ndio uweze kujua maneno yale nasema, what God can do no man can do. What God can do no man can do. Niko hapa Arizona, nimefika. Apostle Maina ndiye amenisukuma nikuje huku. Nilikuwa naenda DC, then niteremke Seattle, nakuwa Seattle next week. Akasema hapana, hapa kuna watu, na ni kweli kuna washirika wangu hapa ambao wamepata visa za kuja kukaa hapa, na wengine wako Marekani ambao hata DC nilienda huku nilikuta watu wananisalimia, wananiambia tulikuwa nakuja kanisa yako zamani na Bwana akatupatia mlango tukafika hapa. Nataka wewe msikilizaji ambaye unanisikiliza unipatie tu masikio ama unisikilize tu kidogo tu. I'm 71 years old. Watu wanasema mimi ni muongo. Sasa 72 nilikuwa jela, kwani nilifungwa vipi na nilikuwa jela ya watu wakubwa? 1961 niko class 1. Why do you say I'm lying? Kama 1961 niko class 1. Why do you say I'm lying? 1964 na 65 nimeandikwa na mzungu Shaba Boy, napewa shilingi 6, napea mama yangu shilingi 4. Why do you say I'm lying? I'm not lying. Inaitwa grace of God. Sasa nataka kufundisha tu kiasi. Kwanza niseme asante sana kwa wale wahubiri ambao wako hapa Arizona.
ambao walinipokea na hata wale hawakunipokea. Amerika ni kwa kila mtu, you can come. Hata biguni naambiaga watu, si kwa mama yako ati mpaka unipeleke, I can go. Biguni tutafika na vile mtu ametumikia Mungu. Sasa usifikiri kwamba kwa sababu ati sitakupenda hutaenda biguni. What is that? Kaini aliua ndugu yake, haikumzuia kwenda biguni. Kwa hivyo nasema hivi, karibuni sana wapendwa, wale mko huko majuu, mlituacha kule chini, lakini hatukukaa chini. Mimi niko na visa za hapa. Visa ya kwanza nilipata, nilikosa visa mara 5. Naenda kwa embassy naulizwa, you have brothers in America? Yes. Sababu sitaki kuambia sina. You have relative? Yes. Naanguka. Kumbe hawataki hiyo mtu wa kusema hivyo. Kwa hivyo wale mtaenda kwa interview useme you know, hakuna mtu unajua. So to make the matter, to cut a short story, nimekuja hapa si mara yangu ya kwanza. Nimekuja hapa mara nyingi sana. Mahali sijafika ni Arizona na DC, lakini Seattle nimekuja mara 2 ama mara 3. Nimekuwa Boston, nimekuwa kwingine kule. Lengo langu la kuja katika Marekani, nimesema kwanza nashukuru wale wahubiri ambao wamenipokea, na bishop mmoja anaitwa nani? Bishop ule tulikuwa kwake jana, Kinywa.
Kinywa.
Kinywa alikuja Jerusalem. Jerusalem ni kule najenga nyumba za maombi. Alikuja huku, alikuwa na afya zake. Sasa nilisikia nilipokuja hapa akawa mgonjwa, akakaa ICU, akatoka. Sasa aliposikia niko hapa akanialika, nikaenda kwake. Tukaenda kwake pale tukaomba, na hata tukaenda kukula chakula akatuandalia. Hiyo inaitwa dinner. Tukakula pamoja na wale wengine ambao walinikaribisha. Nasema hivi, my viewers, nataka nifundishe. I'm very blessed man, very blessed. Kama kuna mtu mimi naitagwa Kenya One, Chief General Commander Kenya One, mtu aliyetoka jela akabeba mkokoteni. Hiyo ndio maana watu hawajui, si kwamba najigamba. Yesu alimwambia wasimu katika Marko 5, enda ukaambia watu yale mambo Mungu amekutendea. Mwanamke malaya katika John 4:28 akawacha mtungi wake akaenda kuelezea watu, John, muone mtu ambaye amenielezea mambo yangu yote. Watu wakaja. John 4 inasema 39 na 40 inasema walipokuja wakajiangalilia, wakasema sasa tumeamini wenyewe, hata si kwa sababu ya ushuhuda huyu mwanamke. Kutoka hapa sijui waliendaje. Nasema hivi, kutoka gerezani, kutoka kwa mkokoteni mpaka mahali nimefika, nimemuona Mungu. That's why nimekuja nikwambie kwamba there is God in heaven and what God can do no man can do. Nataka nikufundishe tu wale mko hapa majuu, wale mko kule Kenya, sababu kule Afrika watu wanafikiria kuja Amerika ni mchezo. Hapa ukija uache ujinga huko. Hapa utafanya kazi, hapa hakunanga mchezo. Watu hufikiria ati hapa unakuja kuokota okota pesa. Hapa my friend hakuna. Hata usisahau kwamba hiyo mkesha ya masaa 8 uiwache airport. Hiyo kanisa ya masaa 8 ati Jumapili haleluya. Ukifika hapa kanisa ni 2 hours. Ile imekaa sana ni 3 hours. Mkesha huko ni 1 hour 2 hours. So kwa hivyo ukija huko uje ukiwa umejipanga kiroho, kwa sababu system huko ziko tofauti. Kama saizi hapa ni asubuhi. Ni saa ngapi hapa?
Sasa saa 5 na nusu.
Saa 5, na kwetu ni saa 3 inaelekea na 33.
Saa 3 na 33. Yes.
So nasema hivi kwa sababu ya wale mko hapa, labda hatutaweza kuonana vizuri one on one, lakini niko hapa, nitakuwa hapa kesho na Sunday. Nikitoka hapa naelekea Seattle. Nitakuwa Seattle Friday, Saturday na Sunday. Then from there I'm coming back to Kenya. Ninaenda mahali kunaitwa Kibera. Ninaenda, nimetumana waangalie kiwanja, nipate kiwanja pale nihubiri habari za Yesu. Niende na gari yangu. Ile gari yangu ni vile model, ile gari ambayo you can't believe. Naendaga nayo ndio watu waone Mungu huyu nahubiri. Watu husema ni kujigamba, si kujigamba. Yule mtu wazimu alipoenda alihubiri and people were amazed. Amazed ni
Wameshangaa.
amazed. People, alihubiri 10 cities.
Marko 5:16 hapo na Marko 5:18 ukiteremka, alienda akahubiri 10 cities and people were amazed. Alikuwa anasemaje? Mimi ndio yule alikuwa wasimu pale, mimi ndio yule alikuwa anakaa uchi. Those are the testimonies that can attract people to come to Jesus. I'm not learned. 1965 ndio nilisoma class 5 term moja. Sasa mambo ya English, wewe jipange na English yako, tukutane benki. No, yes, wewe jipange na English yako. Nasikia unaongea English hapa. Hiyo English tukutane na wewe benki. Hapo tutakutana, uulizwe how much are you banking? Hapo. Nasema hivi, Wakenya wenzangu wale mko huku na wale mko hapa katika majuu mnanisikiliza. Mimi ni mwalimu. Naweza fundisha, najua mambo ya umaskini, najua mambo ya jela, najua mambo ya kukataliwa, najua mambo ya rejection, najua even families ukisha chomoka vile wata, I know I can tell you everything. Hata hapa nilipokuja kuna wale ambao hawakunipokea, waliulizana, Ng'ang'a mnamkaribisha wa nini? Mnamjua Ng'ang'a? Nyinyi Ng'ang'a? Ai, mimi siwezi karibisha Ng'ang'a. Sasa hey, my friend, hata nikasema we mwenyewe ni fala. We mwenyewe ni pasa watu 20 watu 100. Mimi ni cloud puller. Cloud puller even without you. Even without you. Hata usipo support, you see. Hata usipo support, niko na uwezo. Maana wengine wanasema ati nitakuja, ati nifungue kanisa.
Inaruhusiwa?
Ndio nasema hivi, wengine wanasema na akija afungue kanisa.
Inaruhusiwa?
Inaruhusiwa, but I'm very sorry to tell you that I'm not in that interested. Na nikitaka huwezi kunizuia. Niko na visa, niko na account ya hapa, so naweza kuja hapa na nikae.
Yeah.
Na zaidi ya yote niko na watoto hapa.
Yes.
Umenisikiliza?
Yes.
So ninaweza kuja nikae hapa, niseme watoto ABCD na nikae. But time to do that is not yet. So kusema ati hutanipokea sababu labda nitafungua kanisa, labda sijui, I think mna uoga fulani ambayo, anyway, let me nifikishe hapo kwa sababu I don't know.
No, Kamanda, mimi ningependa kuambia kwamba hiyo ni uoga ambayo iko Arizona na Marekani mzima.
Yeah.
Kumekuwa na kitu kinaitwa, na asante, unajua mimi najua wewe hauogopi na unasemanga kitu head to head.
Mimi siogopi. Yeah.
Wahubiri wengi wako na ile kitu inaitwa hawana umoja, wako na wivu, wanataka avute 20 wa kwake, mwingine aende kwa ile kona yake watano, mwingine ile kona yake 10. Sasa alafu wanaanza kitu inaitwa ownership.
Ownership.
Sasa wewe msanii, wewe ni wangu, wewe Apostle Ng'ang'a, wewe ni wa hii kanisa, usitoke. Sasa inaanza kuwa ni vita, lakini watu wangekuwa na umoja, tungekuwa na kanisa moja kubwa.
Thank you very much. That's why I'm coming to preach this, because on Saturday na Sunday, kesho na Sunday, wewe unanisikiliza. Nimekuja hapa, nitafundisha hapa. Ukiona mafundisho yangu not right, delete. Ni sawa?
Yes.
Ukiona is not right, delete. Niko na TV, niko na Facebook. Lakini ukiona mafundisho yangu inafaa, ujue Mungu amenituma hapa, purpose nikuje nikuelezee neno.
Yes.
Nafundisha things you should know before or after the journey. Vitu za kujua kabla na ama ukifika. Maana mimi naongea hivi sababu naitwa James Maina Ng'ang'a. Mara nyingi nimeangalia ibada zile watu wanafanya, wanafanya ibada za Ukenya. Bado akili za watu wakifanya ibada, wanafanya ibada za Ukenya. Mtu anatoa $2 kwa sababu kwanza anafanya calculation, $1 saizi ni 129.
Ana convert.
Ana convert in mind. Lakini wazungu wakitoa they don't convert. Kwa hivyo hii dhabihu yake bado anafanya ya Ukenya. Number things is done from the spirit that is in that person or in the altar. Vitu vinafanywa na roho ile iliyo ndani ya huyo mtu na madhabahu ile anatumia. Na kama haujui, Mungu anasema watu wangu wanapotea na wanaangamia kwa kutokuwa na maarifa. Deuteronomy, no, first of all Genesis 49 ukisoma 3 sababu ya muda, inasema Jakobo Alipoamka akasema, wewe Ruben ulaaniwe, wewe Ruben ulaaniwe. Tunaongea mambo ya madhabahu. Ile madhabahu umetoka nayo Kenya, ile madhabahu uko nayo unatumia ya nani? Wewe Ruben ulaaniwe. Haya, akamwambia huyu Simoni, wewe Simoni na wewe nyinyi, roho yangu isije kwenyu. Ukienda 49:22, sasa ni Joseph. Joseph, wewe ufanyike, wewe uwe mkubwa, wewe uwe mkubwa. Nasema hivi kuhusu madhabahu, kuhusu nani yuko ndani yako. Remember, mama yangu ana watoto 9, mimi ni namba 5. My brothers watatu hawako, na yule yuko hivi. Kwetu watu walioa wakawachana na wake zao wakaenda. Nasema ujite kama mkutano. Mimi ni number 4. My brother mkubwa alikufa na miti kama vile which hizo viti hizo vile baba yangu alikufa. Ndugu yangu wa pili yake yuko hivyo. Watatu na wanne wakafa wakawacha wake zao. Mimi number 5 nikafiwa na mke. You see now. So after nimepata huyu niko naye, kukawa na shida. Yeye akawa anatoka na mimi naambia hata wewe kwenda, tukawa tunang'ang'ana, but all of a sudden nikajiita kama mkutano. Nikaangalia kwetu, oh, kuko hivi na hivi na hivi. Siku moja nikachukua nguo yake, nikaenda nikafanya ibada na t-shirt yake na nikaweka kwa safe, nikasema Mungu alinipatia, she is my property. Tangu siku hiyo alikuwa na mtoto mmoja, mpaka leo ana watoto watano. Hiyo vita iliisha. Sababu mimi nilifanya madhabahu na yeye akafanya madhabahu kwao. Mama yake aliolewa na mtoto mmoja na yeye alikuwa anaenda akiwa na mtoto mmoja. Sasa madhabahu ni kitu cha kuangalia, either umetoka Murang'a, umetoka wapi, ujue how to build your altar. Nikiendelea ni kwamba Deuteronomy 26 number 1, you can read that. Deuteronomy 26 number 1.
Deuteronomy 26 verse 1 inasema, after you have occupied the land that the Lord your God is giving you and have settled there, each of you must place in a basket of the first part of each crop that you harvest, and you must take it with you to the one place of worship. Go to the priest in charge at that time and say to him, I now acknowledge to the Lord my God that I have entered the land that he promised our ancestors to give.
Thank you. Thank you. Mtakapofika huko Amerika, mtakapofika huko, utaenda utafute dhabihu yako, uweke kikapu chako, upelekee kuhani atakaye kuwako wakati huo. Utakiri useme, mimi ndio nilikuwa kule, nilikuwa kule. Kila kitendo mtu anafanya kina hiyo roho. Sasa wewe uliyetoka Kenya ukaja hapa, uliyetoka Tanzania ukaja hapa, kuna madhabahu ya Kenya na kuna madhabahu ya hapa majuu. Spiritual father inamaanisha unafuata anga yake. Usiku wa leo Mungu ameniambia unaweza ukaumba yako. Akaniambia you can create yours by thinking, by speaking, by believing, and you can go back and unaweza rudi nyuma usome. Wakati unasoma Biblia utasoma hizo story ni spiritual. Wakati uko hapa unaweza ongea another 30 years to come. I remember 1995 nilikuwa nasema nitakuwa naenda Amerika kama choo, na saa hizo sina hata chochote, hata sina kitu. Maneno yako ukiitamka, uitamke na mwenye kukutamkia. Huyu ambaye yuko hapa Apostle Maina, nilikuja nikatoka Amerika nikaenda, nilikuwa na suitcase, nikapeana nguo kanisani, nikampa suitcase hiyo, nikamwambia shika na wewe uo unaenda Amerika. Saa hizo hata alikuwa ajui ni nini hiyo. Sasa umekuja wapi? Umeenda mara ngapi?
Naosha niseme hii ni mara yangu ya 4 sasa.
Na umeenda kule kwingine wapi?
Na nimeenda mpaka Australia, nimeenda mpaka Great Britain,
Australia.
Britain.
Yeah.
Na ni wewe ulipewa suitcase
Yeah, ulitupatia tukiwa na mke wangu. Hii zote tunaendaga naye hivi hivi.
au mwachagi?
Hapana.
Thank you very much. Now nasema hivi, my viewers wherever you are, neno hilo nikampatia akaondoka. Ndio maana yake nimekuja hapa. Mimi ni mzee, ninajenga nyumba za maombi kule Kenya. Siku mnakuja Kenya, mkija tafadhali tafuta siku 3 uende uombe Mungu, ushukuru Mungu kwa ubali wote Mungu amekupatia. Nasema hivi, madhabahu ni nini? Enda katika kitabu cha Second Chronicles 17 number 3. Madhabahu ni nini? Mimi nilikuta madhabahu haina kitu. Mama yangu amezikwa kwa shamba yangu. You see, mama yangu amezikwa kwa shamba yangu. You can build yours ama ufuate ile.
Ya Second Chronicles 17 verse 3, nisome kwa Kiswahili. Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yehoshafati kwa sababu alifuata njia za awali za baba yake na wala hakuabudu Baali. Yeye alimtafuta Mungu wa baba yake na kuzitii amri zake, wala hakufuata matendo ya watu wa Israeli. Mwenyezi Mungu aliimarisha ufalme wa Yuda mikononi mwa Yehoshafati, nao watu wote wakamletea zawadi.
Thank you. Maandiko imesema kwamba Mungu akambariki Jehoshafati. Mungu akambariki Jehoshafati kwa sababu alifuata. You can come this side. Akambariki Jehoshafati kwa sababu alifuata instruction za baba yake, madhabahu ya baba yake. Alifuata maagizo ile baba yake alikuwa akifanya. Ukitoka nje ya madhabahu, ukitoka utapoteza. Munisikilize tu, kwa sababu najua nikiongea hivi ninajaribu kukusaidia kuelewa kwamba mambo inafanywa from the spiritual world. You can build your kingdom. Unaweza fanya madhabahu yako ukitaka, kwa sababu Kaini, Adamu hakuua mtu, alitoa wapi hiyo? Enoko, Adamu hakuwa mpigaji muziki, hakuabudu Mungu. Enoko ametoa wapi? You can create your kingdom. You can create your spirit. Mimi hii mama yangu si mwimbaji, baba yangu si mpigaji gita, lakini mimi nilimpenda Yesu. I loved Jesus. Hata nikiwa kijana mdogo nilikuwa naenda toto misa. Nasema hivi, kitabu cha Mathayo 10 na mstari wa 11, kwa sababu ya wale mko hapa, inasema ukienda mjini, wahubiri wenzangu ama upcoming, mi hata kuinua upcoming preachers, maana hawa wazee mshachoka sasa. Nainua upcoming preachers, upcoming preachers. Matthew 10.
Verse Matthew 10 verse 11 inasema, mkiingia katika mji wowote au kijiji, tafuteni humo mtu atakayestahili kutembelewa, na kaeni huko mpaka mtakapoondoka mahali hapo. Mnapoingia nyumbani, wasalimuni wenyeji wake. Kama wenyeji wa nyumba hiyo wanastahili salamu hiyo, basi amani yenu itakaa pamoja nao. Lakini ikiwa hawatastahili, basi amani yenu itawarudia nyinyi.
Thank you. Sasa nimekuja hapa Marekani, siombi kwa kulala, siombi tikiti, nimekuja gospel, tushirikiane. Maandiko yanasema ile nyumba mtaingia, mseme amani iko, akiweko mwana wa amani muingie huko. Kama hayuko, muondoke na mkungute miguu yenyu. Sitaki nikungute miguu. Nasema hivi kwa upcoming preachers, I'm 71 years old. Hata kama nikafungua kanisa, kuna vitu mimi siwezi nikapata spiritually, sababu zimepitwa na wakati. Wazee wanapitwa na wakati. Season comes, season goes. Ukiangalia saa hizi unakuta kwamba upcoming preachers ndiye anahitajika Maana anaweza enda spiritual world mbali kuliko mzee. Maana mimi saizi Mungu akinifunulia message ya 30 years, nitakuwa na 100 and whatever. Sasa how it comes, you see, hawezi kunifichulia, itakuwa overloaded kwangu. Hata kama nitakuweko, nitakuwa na grace, lakini message inatoka kwa huyu inaenda kwa Elisha, inatoka hapa inaenda hapa. Sasa upcoming preachers, munisikilize. Nimekuja hapa kwa sababu ya body. Naenda kanisa. Last year nilifanya mikutano 18. Nikafanya South Africa, nikafanya Mexico, nikafanya Texas. Kenya nilifanya mikutano 17 crusade. Sasa do you want to tell me huko kote nitafungua makanisa? Mimi si pastor, mimi si bishop. Mimi ni mtu wa kwenda kudeliver message kwa huyo mtu, huyo mtu ambaye ametafuta Mungu. Tena Yesu Kristo in the book of Matthew 9:35 alienda hapa na hapa na hapa na hapa na hapa, kisha akaona watu hawana msaidizi. Nimekuja hapa kutafuta mtu mmoja ambaye hajatabiliwa, hajaambiwa. Mimi mtumishi wa Mungu aliniambia Mungu atakubariki na atakutumia. Imagine that, na niko ndani ya jela. Nasema hivi, wewe unaye kuja kesho, wale mnakuja Seattle, kumbuka kwamba in the ministry of Jesus Christ tuko na different attitude. Sasa mimi nilikuwa jela, mimi nilibeba vitu na mkokoteni, mimi niliiba na bunduki, nilibeba, nilifuta bangi, nilifanya kila kitu. Mimi niko na experience ambapo naweza ambia wewe, hata wale mnatazama hapo Kenya, mimi nimetumwa na Mungu kwa nchi ya Kenya, sababu watu wengi wale ambao hamna, mnasikia kujinyonga, mnasikia hautafaulu. You will make it, utafaulu. Be strong. Kama Ng'ang'a yuko pale, mimi napitiaga vita zote tu, hata ukitaka tu wewe kuja tu, lakini aliyeniita ni mkuu kuliko wale ambao wanapigana. So wale mnanitazama, upcoming preachers, hata huku Kenya, please mind your own business. Usipokee mambo mengi ya watu wale hawako karibu na wewe, watakupotosha. Adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Nasema hivi, wahubiri wale mko hapa, nisomee Samueli wa pili 10 mstari wa 9. Second Samuel.
Second Samuel 10 mstari wa 9 inasema Joabu alipoona kuwa vita ni vikali dhidi yake mbele na nyuma, aliwateua baadhi ya wanajeshi wa Israeli hodari zaidi, akawapanga kukabiliana na Waaramu. Wale wanajeshi wengine waliobaki aliwaweka chini ya uongozi wa ndugu yake Abishai, naye akawapanga ili wakabiliane na Waamoni. Yoabu akamwambia Abishai, ikiwa Waaramu wananizidi nguvu utanisaidia, lakini kama Waamoni wanakuzidi nguvu nitakuja kukusaidia.
Thank you very much. Thank you very much. Upcoming preachers, let us work as brother and sister. Mbinguni ni kwa Yesu. You like it or not, mbinguni ni kwa Yesu. Tutaenda kwa sababu Baba ametuita nyumbani. Joabu akamwambia mwenzake Abishai, ukiona vita imechacha, ukiona vita imechacha, uje unisaidie. Juzi kuna pasta moja, apostle moja kule Kenya, alikunywa pombe akawa mgonjwa, kanisa kaisha, namjua, akawa anatetemeka hivyo. Mi najua kutetemeka hiyo ni nini. Mi nilikunywa, najua ukiona mtu anatetemeka. Nilikuwa natetemeka mpaka nikiingia kwa mama, huyo mama mwenye kuuza anasema patieni mwalimu kidogo, mpatie. Nikipewa kidogo tu hivi inaisha. So nilipomuona vile anatetemeka, nikatafuta watu, wakaenda wakamkidnap, wakamchukua. Nikaongea na baba yake, nikamwambia nampeleka kwa rehab. Nikampeleka rehab. I thank God I paid 230,000. 230,000. Si kanisa yangu. Hapana, ni mtu ana kanisa yake. Nikamlipia. Kwa nini? Maandiko yanasema hivi, akamwambia utakapoona vita zimechacha. Saa hizi kweli kuna pastor anaweza kasaidia mtu kweli? Na unajua mapastors ndio wako na shida kubwa, sababu ile kitu tunatumia muda mrefu ni kuombea washirika. Hatuna nafasi yetu. Pastor saa hizi akipata shida, kama mimi nimekuja mmenikataa, mimi sikai hapa. Hata nikataka kufungua kanisa, mimi niko na uwezo. Kama umenikataa mimi nimekuja. Na wale wengine, mtu akipata shida, Joabu akamwambia mwenzake, ukiona vita imechacha, njoo unisaidie. Mimi nimekuja kukusaidia tu pastor. Pastor, mimi nimekuja kukusaidia. Mimi nimekuja kukusaidia. Mimi niko na international ministry. Na si lazima. Kwani Bonnke alifungua makanisa kila mahali? Kwani Benny Hinn amefungua makanisa kila mahali? Why do you think I can open churches all over? Why? Hata for your information, nilifunga gapi?
Ulifunga 21 churches za neno.
21 churches za neno. Nikamwambia huyu ndio in charge wao, funga. Kwa sababu mtu huyo lengo lake is not Jesus. Lengo lake sio Yesu anahubiri. Lengo lake ni kutafuta unga. Na kama ni Mungu anamtumia mtu, it can't be the God I'm talking about. God is from this glory to this glory. Nasema hivi, Matendo ya Mitume mstari wa 19 mstari wa 2. Paulo alikuta watu akawauliza, mulipata roho? Wakamwambia nini? Ati roho gani? Wakamwambia, ai, hata tumesikia leo ndio siku ya kwanza. Nasema hivi, Matendo ya Mitume 3 mstari wa 3. Nisikilize tu pastor. Pastor ama nani? Najua mnaweza mkaenda maandamano. Nishikwe. Mapasta wa hapa ni wapi?
Arizona.
Arizona. Msiende maandamano, you can do me nothing. Niko na watoto nimezalia hapa. Sasa hata mkaandamana, I'm 71 years, law inaniruhusu kuja kukaa hata hapa. Huyu mtoto. Nasema hivi, mind your own business. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 3.
Act 3:3 kwa Kiswahili inasema, alipowaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliwaomba wampe chochote. Petro na Yohana walipomkondolea macho, naye Petro akamwambia, tutazame. Naye akawageukia akitazamia kupata kitu kutoka kwao. Kisha Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini kile nilicho nacho nitakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tembea.
Thank you. We una nini? Una nini katika ufalme wa Mungu? Upcoming preachers, wacheni kuja kukaa tu kitako kwa ministry. Do something that will show. Matthew 3 inasema 8, fanyeni vitu za kuonesha mmetoka kwa dhambi. Nasema hivi, Petro akamwambia hivi, sina fedha na sina dhahabu, ile kitu niko nacho nitakupatia. Ndio nimesema kesho mkuje, niko na kitu. Niko na kitu. Hata kama sitakupatia pesa ufike 70, 71 years, ongezea 20 kutoka juu, maana bado wewe ni kijana. Ufike 90. Hata ugonge 100. Kama mimi sikugonga 100, we ugonge 100. You see, spiritual world comes with how you believe it. Huyu ameniamini akiwa hana kitu. Bishop Muturi amekuwa akiuza dawa za nini na kaoteo, akaja pale ninahubiri, saa hizi anakanisha kule Thika, hata ndio saa hizi yuko Jerusalem. Nasema hivi, unajua ile kitu uko nayo, unajua pastor, nataka kuongea na pastors wale mko hapa, nimesikia mtaenda maandamano. Maandamano mrudishe Nairobi. Hapa ni kwa Trump. Hata naye anawatafuta awateremshe Kenya. Oh, well, hii ita trend. Hii imeenda hii. Ni vile na wewe haukulete guitar. Ungetune guitar, like, it's okay. It's okay. Naona ziko pale lakini haukuwa umeset. Nasema hivi, kile niko nacho nitakupatia. Mimi nilitoka jela, mimi ni mhubiri mtajiri, yani nimebarikiwa na Mungu. Hata mimi siombe Mungu sasa shamba, naambia Mungu sasa pea wale watu hawana, sababu zingine nilipewa, sikosi title 50 za kupewa na watu, wacha za kwangu. Nilifanyia mtu kazi miaka 7 huko Kinangop. Ule pastor ambaye tunaenda kwake Monday, nilifanyia mtu kazi. Huyo mtu akifa akasema huyu kashamba hapo Maina alipanda miti msimalize. Baba yangu hakuwa na shamba. Hii roho ulitoa wapi wewe? Nilitoa kwa huyo mtu. Akanipatia eka moja, nikanunua zimbiri hapo, nikaja Naivasha hapo niko na hoteli yangu, nikapewa eka ili ploti moja, nikanunua 13 hapo hapo. Hii roho ulitoa wapi? Una nini? Sababu nataka hivi, kile niko nacho nitakupatia. Unaweza kutoka Kenya ukiwa maskini, uje hapa uwe maskini wa hapa. Unanisikiliza? Lakini kwa sababu haukubadilisha attitude, hukubadilisha area, bado unawaza Kikenya na hapa ni Marekani, bado unawaza tu Kikenya, bado mawazo yako iko Kikenya. Nasema hivi, when you do things, you do only what is in you, but you can't, but you can change by doing new things of good in Jesus. Unaweza badilisha spirit yako. The spirit ni kama vile unapanda, mvua inanyesha, zile maharagwe zimepandwa zinachipuka. Sio mvua inawekaa mkono, lakini hiyo maji imemwagilia ile zinamea. Nayo spirit of God inategemea what is in, ni kitu gani kimepandwa kwako, hicho ndicho kitamea. Kama we ni wa makumi, utabaki wa makumi.
Makumi.
Yeah, hata wewe Amerika utabaki wa makumi. Kama ni ukifika Amerika, badilisha madhabahu hiyo ya makumi, uende madhabahu za juu, maana madhabahu ni mtu anaumba, madhabahu ni mtu anatengeneza ya huko. The more you believe God. Kwa mfano Second King 4 number 8 nasema hivi, huyu mwanamke alimwangalia Elisha, akaenda akamwambia bwana yake, mtu huyu ni mtumishi wa Mungu, kila kitu akisema inakuwa. Maandiko yanasema wacha tumtengenezee hapa kanyumba, akija awe anakaa. Wale mtakuja kesho. The more ukitabua mafuta iliyo juu ya mtu huyo, hiyo roho yake itakuja kwako. Akakaa pale Elisha. Inasema siku moja Elisha akamwambia Gehazi, umeona vile huyu mama ametufanyia, hebu mwite. Mama, ungetaka nini? Mama akasema mimi sina shida, bwana yangu ni komanda hapa, sisi ni watajiri. Akasema Gehazi akasema lakini hana mwana. Elisha akasema mwakani kama sasa upate mtoto wako. Wewe huko Amerika, huyu mzee amekuja hapa kwenyu ana 71 years, ametoka jela, unafikiri amekujaji? Juzi nimetoka DC, for your information. Huko DC ni kugumu kuliko hapa sana. Spiritual world, DC ni ngumu kabisa. Sasa nikakaa huko, sijajua kile kitu Mungu ameniletea huko. Sasa ika happen, huyo mtu alikuwa amenihosti, tukaenda kuona mtoto wake ana perform sijui muziki. Kufika hapo, nikaona hiyo kanisa ilijengwa 1953. Nimeipiga picha, hata nimetuma Kenya, nikasema nitajenga kama hiyo. Hata nikabeba kamawe hapo. Kanisa ya 1953, nikasema mimi nitajenga kama hiyo. Na mimi ikiwa na miaka 70 kutakuja mtu naye achukue kamawe aende. Anointing you receive from this person unaipeleka hapa. Sasa nimesema, sasa nilipochukua hiyo mawe, ndio usiku huo nikasikia sauti inanitembelea. Sauti inaniambia unaweza ukasafiri miaka ingine 100. Unaweza ukasafiri spiritually. Spiritually mtu anasafiri na mawazo. Ukianza kufikiria kitu, kwa mfano ukitazama mwanamke umfikirie kulala naye, roho imeenda. Unaweza safiri kwa kuwaza makubwa, lakini ukianza kuwaza madogo hutafika 2027, utaondoka tu kabla. Nasema hivi, Unaweza kuwa na mafuta na uwe we ni nothing. Na me, I hate drama. Second King 5 number 26 and 27. Nafundisha, nimesema ni mwalimu. Ndio ukiniona usishindwe, hizi vitu niko nazo nimetoa wapi? You have to, lazima ujue laini, ujue ku maintain laini. Na madhabahu ikishuka haiwezi kushukishwa na mambo madogo. I mean, haiwezi kuinua na mambo madogo, unainua na mambo makubwa. Sababu kuna watu wakijenga nyumba ikifika hapa inaisha. Kuna watu walikuja hapa Marekani miaka 20 hauna kitu naweza sema hii ndio nitatoka naye Marekani, hauna. Kwa sababu hata wengine wanatuma pesa nyumbani, inanunua ploti, kumbe ploti ile ni ya kukoniwa, pesa zinapotea. I know so many things. Soma hiyo.
Second Kings chapter 5 verse 26 and 27 inasema, lakini Elisha akamwambia, kwani roho yangu haikuwa pamoja nawe wakati mtu yule alipotoka ghalini mwake na kuja kukutana nawe? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na mavazi, mashamba na mizeituni na mizabibu, kondoo na ng'ombe, au watumishi wa kiume ama wa kike? Kwa hiyo ukoma wa Naaman utakushika wewe na wazawa wako milele.
Thank you. Ukitoka nje ya mafundisho, upcoming preachers, wacha kudanganyana, wacha kuprophesy uongo. Don't give the devil chance in your thinking, in your topic. Don't, usipatie roho wa Mungu abebe takataka. Make sure upcoming preachers uprotect mind zako na masikio zako. Huyu amekaa na mtumishi wa Mungu. Elisha ameachiwa na Elijah because he was loyal. Kunaye mtu sasa anaweza simama atupatie, atuambie hiyo mafuta ako nayo alitoa wapi? Kunaye mmoja anaweza akasimama aseme mimi nimetumikia huyu, nilikuwa Kenya, ata mnitaki mimi, hata usiponitaka niko na tikiti ya kurudi. Nimekuja na Bongo 38
338.
83. Niliambiwa na watu wa airport sio 3, sio 77. Lakini nimekuja kama mzee nikukemee tu mimi nikwambie don't be stupid. Amka. Amka tigana ulimu mwagi. Huu ni ulimu wewe na ng'ombe no. Tuko America. So America nini? Niko na ID. Nasema hivi. Hii radio hii chacha. Sasa Elisha akamwambia, Elisha alikataa sadaka ya huyu mtu. Kama sasa kunaye mtu anaweza ambia mwanasiasa wewe ni mwenye dhambi, sitachukua sadaka yako. Kunaye mtu anaweza ambia mwenye dhambi, hautasimama kwa hii madhabahu. Najua mimi hamtanipenda. Watukanane huko, watukanane, alafu waje Jumapili kwa kanisa mahali mimi niko, me, okay, try me, you'll see. You'll face the consequences. Utatoka hapo ukajinyonga wewe mwenyewe. Utatoka hapo ukaaguke. Madhabahu itunzwe. Wale mnaamka, tunzeni madhabahu. Mungu ni Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu. You see, wacha Mungu aitwe Mungu. Wacheni kupuliza wahubiri, tembea bila viatu, tembea hivyo mpaka huyu Mungu wako aonekane, aje. Some of the things inasema Isaiah 30:20, the Lord will make you go into difficult situation. Ati saa hizi niko wapi hapa? Arizona. Imagine mkokoteni 92 na Mungu anajua utaenda Arizona. Wewe unaenda mbali. Wewe nimekuja nikwambie unaenda mbali. Tigana ulimucho wewe na ng'ombe no ni guthi urathi riu. Sasa ni kutoka unatoka. Kuna mtu nimeongea naye saa hizi, tulikuwa maombi naye. Nikaambia watu Mungu ameachilia kitu mpya. Ameniambia alitoka hapo tu after hiyo prayers akaitwa kazi South Africa. Contract akaenda. You see, nasema hivi, nimekuja kwako kama mzee, kama komanda. Sitahubiri vile unataka, nitahubiri vile mimi najua. Si ni sawa?
Kile niko nacho ndicho nitakachokupatia. Lakini ukitaka nikwambie mambo ya Volkswagen, mambo ya Probox, mimi nakwambia mambo ya Lexus to 570, 600, hivyo nakwambia mambo ya Mungu. Mungu ni mzuri ukiwa na Mungu. Huyu kwa sababu ya kutoka kwa spiritual line akaenda kuchukua kile ambacho kuhani amekataa. Basi Elisha akamwambia, ukoma wa Naaman ikupate. Me, to how I believe my God, me I can't die like a dog. There is no one ako kwa spirit ya Mungu atakufa kama umbwa. Hakuna. Ikifika siku, niliambia wote nikasema, mimi figo yangu siwezi kukupatia. Na mimi siwezi katwa mkono. Before God, ikifika saa ya kwenda, nitaenda na mikono yangu, nitaenda na figo zangu. Mungu akiuliza figo ziko wapi? Niko nazo. Mikono ulitunza, niko nayo. Lakini siku ya kuondoka siwezi katwa mkono mimi, siwezi tolewa figo yangu. Wewe ulikula yako, kula eko ya mpira, shauri yako. Lakini mambo ya figo yangu mimi na mimi usinipatie. Halo, unanisikiliza?
Yes.
Yeah. Na mimi siwezi. Wale watu mtamwamini Mungu. There are some things that you have to tell God no. My father, this cannot happen. Mimi nasema haita happen hiyo. Wale mtaamka manabii, watumishi wa Mungu, kutapata Mungu si rahisi. Kupata Mungu, my viewers, wherever you are, it's not easy. Lakini siku utampata tu. Siku utampata hata inyeshe ya mawe. Niliishi Gorilla Mombasa, nafuga siku 6, siku 3 siwezi kukunywa hata maji. Siku 3 za mwisho ndio nakunywa maji. Si mwaka moja, almost 4 years. Niambie how is that? Nilikuwa nimekonda kabisa. Siku moja mtu mmoja tukakutana hapo Mombasa, hapo Tononoka. Kaniambia, Maina kae waro walile. Kwani uligojeka? Nikamwangalia, nilikuwa na kamfuko. Machozi ikatoka. Kaniambia, situpate soda hapa. Nikamwambia no. Saa hizo ukumbuke niko na 70 shillings. Ninapunguza mwendo kidogo ndio nipate matatu za kwenda Bombolulu, labda ilikuwa shilingi 2, nibaki na kitu. Niko na 70. 70 was a lot of money. Kupiga kona hapo after huyo mtu ameenda, niko na machozi ninalia. Kupiga kona nikakutana na mtu. Akasema Jesus, Jesus. Oh Jesus. Oi, pastor. Hey, akanishika mkono tukavuka pande hii. Akasema, oi, mimi nimefurahi nilipokuona. Okay, nimetoka maombi, it was on a Saturday. Naenda tu kidogo nyumbani. Akaniambia Mungu amenizungumzia wiki jana, nini sijakuona Lerwi, na sasa ni Mungu akaniambia nije nikubariki. Akatoa kiposhi hapo chini hivi, akatoa 300. 300 akanipatia. Oh my God. Sasa hiyo machozi ile ilikuwa ya kulia ya uchungu ya huyu kuniambia kama kwani niligonjeka, maana nilikuwa naonekana kama niko na ukimwi hivi. You see, hasa hii machozi haijaisha, huyu naye akitoka tu hivi ikaanza. Ninaenda kwa matatu, najaribu. Najaribu. Najua ninajulikana sababu nilikuwa na pikipiki, nilikuwa na gari. Sasa so watu wanasema ni nini sasa jameni? So I say that nikatoka hapo, Mungu akanibariki. Ilipofika 1999 sauti iliniambia sasa nitakubariki. Sasa nitakubariki. I remember nilikuwa na baiskeli hapo nyuma kidogo, na hiyo baiskeli ikaibiwa. Sasa uko hivyo bila kitu. Mungu akaniambia nitakubariki. 2000 nikaombea mtu mmoja alikuwa mgonjwa blood cancer. Alikuwa ametoka Germany. Huyu mtu akaniambia ameponywa, kama nimeponywa nitakuja kukusaidia. Akaenda Germany, ndiye alirudi akanilipia TV miezi 3. For your information, sikuwa na TV mimi kwa nyumba. Kama haujui, TV zilikuwa black and white. Sasa nilikuwa naenda kuomba kwa watu, naenda saa 12:30, naenda kwa watu naangalia mahali kuna TV, nasema naweza nikaangalia TV, wananifungulia naona. Ilikuwa inakuja saa 12 na nusu. Kwa hivyo saa 12 utakuwa umeamka ukatafute. I thank God, 3 months ilipoisha, mimi ndio wa kwanza kupeleka deliverance kwa KBC. Nasema hivi, wewe naye nitazama hapo nyumbani, Jitayarishe, nataka kunena kitu kwa anga yako. Joshua na Kalebu, niliwaambia nikija Marekani, nikija after 2 days, nikija nitawaambia ile kitu niliachilia ni hii sasa. Joshua na Kalebu niliwaambia mwandike hapo, nilikwambia andika kwa kitabu chako. If you are my spiritual son and daughter, I prophesy to you. Milango international ya maisha yako imefunguka. Pokea hiyo, uandike hapo uliandika siku hiyo. Niko Arizona, nimetoka DC, niko Arizona, naenda Seattle, nateremka huko. Nilisikia nikwambie nikitoka, nisikwambie ni wapi, lakini nilikwambia andika tu, nitakuelezea. Nasema hivi, kwa sababu ya kutojua, huyu Gehazi hakupata kitu. Mathayo 26 mstari wa 14. Matthew 26. Nataka kuonesha downfall, na wale mko ndani muachane na kiburi. Achana na, don't be arrogant. Season comes, season goes. Mungu atainua mtu mwingine tu. Kama utashindwa kufanya vile Mungu anataka, utafikiri atashida hapo na wewe. Watu ni kama matawi tu. Thank you. Matthew 26:14.
Matthew 26. Matthew 26:14 inasema, kisha Yuda Iskarioti, mmoja wa wale 12, akaenda na kwa makuhani wakuu akawaambia, mtanipa kitu gani kama nitamkabidhi Yesu kwenu? Wakamhesabia vipande 30 vya fedha. Na tangu wakati huo Yuda akawa anatafuta nafasi ya kumsaliti.
Haya, 27, 27
27 verse 3 and up to verse 5 inasema, hapo Yuda ambaye ndiye alimsaliti alipoona kwamba wamekwisha kuhukumu Yesu, akajuta, akawarudishia makuhani wakuu vile vipande 30 vya fedha, akawaambia, nimekosa kwa kumtoa mtu asiye na hatia auawe.
and 5.
Lakini hao wakasema, yatuhusu nini sisi? Hilo ni shauri lako. Naye alipozitupa zile fedha hekaluni, akatoka nje, akaenda akajinyonga. Makuhani wakuu
That's okay. Akaenda akajiona, ndio kwa gomeno. Ona umechelewa kukufa, ungekufa kitabu. Ndio akwe. Hau utaishije na mafuta hapo nyumbani? Hapo uandike tarehe za leo, uandike mahali nimekataa kuwa mtu wa kawaida. Ninalea kutwika mundu wa kawaida. Etha wi Mwikuyu ni ndarega niku momuthi Ng'ang'a njira atiriri e Amerika anjira njugage atiriri ni ndi mundu wa kawaida. Akamba nyi ndi mundu wa kawaida. Waswahili Ng'ang'a amesema, no si Ng'ang'a, Chief General Commander akiwa Amerika amesema kutoka leo mimi si mtu wa kawaida. Hata nyinyi, haleluya.
Kutoka leo mimi si mtu wa kawaida.
Ya, ukikiri na uamini, wewe nabii, mimi nimekuja kukuinua tu, maana kuna mambo siwezi. Kama saa hizi hata nikataka English mnaongea saa yote hapa, nitawezaje mimi kurudi shule nikasome? Hata nitawezaje? Na hata ukiniambia mwalimu akisema niandike hiyo nakataa, nasema it's not like that. Sasa kama hapa nimeona hapa kwenyu, hapa kuna kazi. Hapa ni babe, sweetheart. Thank you. Oh, thank you babe, sweetheart. Hiyo usilete mranga. Hiyo mwache airport hapa. Hiyo kule kwetu haijafika, iko kidogo tu, lakini sawa. Nasema hivyo. Kikulacho kinguoni mwako. Huyu mtu amekaa na Yesu, lakini akafungua mlango. Wakaja wakamuuliza, akaja akauliza, mtanipatia nini nikimpatia huyu Yesu? Wakampatia vipande. Kuna watu wako kwa hii kanisa ya kuokoka. Liars and conmen are Christian. I repeat, liars, wale watu wamefanya Ukristo usiende, usijulikane na usiwe na nguvu, ni wale tuko ndani.
Sababu ni liars and conman. Kwa mfano kama sasa mimi umekataa, mimi hata kanisa za hapo ukafungua, watu hapo wanakaa mbalimbali, watu wanakaa. Ule rafiki yangu alikuwa ametoka how many kilometers? Ule pastor ule alisema tuende kwake 100 miles kuja kunichukua airport, 100 miles kuja kunichukua airport. Na huyo mtu najua kule nilikuwa ninachunga kondoo, alikuwa na miaka 10 kule nilikuwa nimeandikwa, alinijulia huku. Sasa aliposikia ninakuja akasema nipewe namba yake, akanipigia akaniambia, wewe si ulikuwa unafanya kazi kwa Ding'uri? Wapi? Ako hapa. Some of the things una broke wewe. Mimi nilikuwa nafanya kazi huko area ya kwao, yeye yuko sasa Marekani, lakini akaona huyu mzee nilimjua miaka mingi. Some of the things ni tukutane na wewe unijue in 5 years tena tukutane, seme unanikumbuka siku ile tulikuwa na wewe. Those are the things we should do, but you can't stop me from doing whatever. You can't. I'll be what God wants me to do. Kama amesema nitafungua, nitafungua.
Amen. Amen. Amen.
Utadu na nitafungua ya Kikuyu ama ya Kiswahili tu.
Amen. Amen.
Wewe hubiri yako ya Kiingereza. Nasema hivi, Judas, tuko na majudas wengi sana ambao wamekosa kumtii Yesu. Wanajinyonga, wanakufa kama takataka. Kwa sababu anointing, you have to respect Jesus, especially wale mmeokoka. John 3:34 and 35. Tell me what does it mean? Soma na English. John 3:34, 35.
John 3 34 and 35 inasema, the one whom God has sent speaks God's word, because God has given him the fullness of his spirit. The Father loves his Son, and he has given everything in his power. Whoever believes in the Son, he has eternal life. Whoever disobeys the Son will not have life, but will remain under God's punishment.
Thank you. Wale mtakuwa manabii watumishi wa Mungu. Yule mtu Mungu anatumia anampeaga roho isiyo na kipimo. Roho hawezi kupimiwa, sio tu ya kutoa watu mapepo alafu uende ukaliwe na kunguni. Sio roho ati how it can be. It can be God I'm talking about. Mungu hawezi kutumia kama kifagio ati akutumie tu uponye wagonjwa alafu uende ukakufe kama umbwa. Nothing like that. Inasema Mungu, look at me from 1992 nimetoka prison. Juzi nimetoka Mlolongo Crusade na nimetoka Gong. Sasa naenda Kibera. Nitapiga kama mbili Nairobi, then sasa nianze kwenda countries nini, province zingine. Kupeleka tu Yesu Kristo, watu waone kwamba wale hawakusoma, wale hawana chochote. Don't kill yourself. Once you come to Jesus. John 3:35 inasema Mungu akampenda mwanae, akamweka kila kitu kwa mikono yake. Si useme I'm rich.
I'm rich.
Mtu aseme nitaishi miaka mingi.
Nitaishi miaka ninaenda mbali.
Mtu aseme ninaenda mbali. Mtu aseme mimi si mchezo.
Mimi si mchezo.
Yeah, you see, ujue ni nani yuko ndani yako. Maana lack of knowledge imefanya Ukristo imekuwa kitu cha kudharauliwa na watu sana. Kwa sababu gani? Wewe kama haujui, sasa ukisikia watu wakiongea unashindwa ni nini. Deuteronomy 2:24, kwa sababu haujui. Mimi huwezi kuniguza. If you try me, I swear before God, you will face the consequences. Huwezi kunipiga mimi ati mwanajeshi ati unipige na mawe. Mimi hai, niko na AK47 na nguo za wanajeshi, unipige na mawe, mama yako atalia. Ai, we nini? Tafuta mtu wa kucheza naye. Look at this now.
Deuteronomy 2 verse 24 in English.
English.
After we had passed through Moab, the Lord said to us, now start out and cross the river Arnon. I'm placing in your power Sihon and the Amorites, king of Heshbon, along with this land. Attack him and begin to occupy his land.
Amen.
From today on, I will make people everywhere afraid of you. Everyone will tremble with fear at the mention of your name.
Everyone will tremble in fear.
Amen.
Halo, ambia mtu achana na mimi.
Achana na mimi.
Wewe tigana na ndiwe, mtakulana wenyewe.
Achana na nani?
You see, inasema from today occupy the land. In everywhere. If you mention, mnasikia wale mnani mention, usiseme Apostle Ng'ang'a, sema yule. Ukimention tu jina langu tu, utajua haujui. Utaclaim, wakatetemeka of mentioning your name. Christian, Jesus is in you. He called you to come here and present his kingdom. Inasema kwamba Jesus called them and give them power to heal. Akawaita akawapatia uwezo wa kuponya na kutoa mapepo. Matthew 10, Luka 9. Kuponya na kutoa watu mapepo. Weka Luka 9. Sasa utatoaje mapepo unaobaki nayo? Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Me, I'm not poor. I'm very rich and blessed.
Amen.
Na nitaishi miaka mingi in the name of Jesus. Soma.
Luke chapter 9, the Bible says, Jesus called the 12 disciples together and gave them power and authority to drive out demons and to cure diseases. Then he sent them out to preach the kingdom of God and to heal the sick. And after saying to them, "Take nothing with you."
That's okay. Adam hiyo 5, Luka 5:5. Inasema hivi, Yesu Kristo akawapatia mamlaka ya kuponya wagonjwa kila aina. Na maandiko yanasema akawaambia na kuhubiri ufalme wa Mungu. To preach about the kingdom of heaven. Sasa, you want telling me you are preaching this kingdom when you are outside or you are inside?
You have to be inside.
Yeah?
You must be inside.
You must be inside.
Hebu lete hiyo chupa hiyo. Lete tu. My viewers wherever you are, hii chupa hii ni maji iko hapa. Hii maji ikiisha, uweke mafuta taa. Utumie mafuta taa. Iishe. Hii chupa itanuka maji ama mafuta taa? Si unijibu, shut up. Si mimi ninakufundisha. Ati shut up nini? Mimi ni mzee nakwambia shut up. Hii chupa haiwezi kunuka maji. Kama maji ikiisha iwekwe mafuta taa, itanuka mafuta taa. There is nowhere Mungu ataishi kwako na ukose kamunyugo. No, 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 no. It can't be God I'm talking about. Huwezi aishi we, Yesu hawezi kuishi kwako leo na ati ubaki na munyungo ya kawaida. No, no, no. It can't be. Watu wakikufa kuna njia Mungu atakutengenezea. You see, wherever you go, hiyo ndio knowledge nataka ujue kwamba wewe si mtu wa kawaida. God has given you the Son, and the Son have dedicated to you everything. Vile Baba alimpatia mwanae, naye Yesu anataka tumtukuze hapa duniani. Anataka tukitembea, watu watasema sisi ni wachawi, watasema sisi ni nini. It's okay. Watasema tu vile sababu ni wa kwao, waseme mambo ya kwao. We wachana nao tu. Sasa sikiliza hii sasa. Ni kitabu cha Luka 5 mstari wa 5. Neno. Amalizia.
Inasema Luke 5:5. Master, Simon answered, we worked hard all night long and we caught nothing. But if you say so, I will let down the net. They let them down and caught such a large number of fish that the nets were about to break. Verse 7. So they motioned to their partners in the other boat to come and help them. They came and filled both the boats was full of fish, and the boats were about to sink. When Simon Peter saw what had happened, he fell on his knees before Jesus and said, "Go away from me. Go away from me, Lord. I am a sinful man." Verse 9, he and others with him were all amazed at the large number of fish they had caught. The same was true of Simon's partner, James and John, sons of Zebedee. Jesus said to Simon, "Don't be afraid. From now on, you will be catching people.
From now
From now on, you will be catching people."
on.
Don't be afraid.
Don't be afraid.
From now.
From now on, you will be catching people.
Hallelujah. Yeah?
Yeah.
Pastor. Pastor. Catching. Catching people. Catching. Nikitoka hapa sasa nitafanya kazi ambao nitakuwa nainua mkono hivi tu na catch. Maana amemwambia nitakufanya sasa mvuvi wa watu. Sasa what I'm talking is this. Usiniambie mimi Kenya baya. Usiniambie ulimwengu ni mbaya. My dear, are you connected to the kingdom of God? Because if you are connected to the kingdom of God, then you will bear the same fruit. Ni sawa lakini?
Yeah, very true.
Yeah. Can I ask you a question? Mtu akiwa na ukimwi, akipata ukimwi leo, itabidi atafute ule mtu alilala naye ndio aje walale tena, ukimwi iongezeke. Itaendelea mpaka ikamuue. Sasa hii roho tulipata, ask yourself question. Hii roho tulipata mpaka muje niwawekelee mikono, niwabebe na mgongo, ati nimewapiga makofi, nitawapiga, nitawapiga. Kwanza huyo pastor alisema hataki kuja nisipige, usikuje. Utaraji kwa kanisa na ni mkesha. Na unajua ni pastor huyo, alikuwa ni pastor. Ni pastor analala usiku akiota na spiritual wives. Sasa baadaye alikuja Jerusalem na Bwana ni mzuri. Nasema hivi, unaota ndoto mbaya, come tomorrow. Unaota ukiwa shule, come tomorrow. Unanyongwa, unafilisika, unapata pesa huko na inaitwa spiritual limitation. Unaenda huwezi vuka hapo. Come tomorrow Sunday nitakuwa na mafuta, nitanunua mafuta mimi mwenyewe na pesa zangu, kwa sababu natamani siku moja nikiwa mzee mtu aje aniambie mimi ni mmoja wa wale ambao ulianoint. Nimekuja hapa na hizi milioni 10 nikuletee ununue hata kama ni ng'ombe. Niko na kiu mimi ya kuona a legacy. Legacy ni watu ambao wanaweza wakamjua Mungu kwa sababu yangu. My brother anamuita Solomon, anamwambia my son, hizi ndizo miti nilikuwa nataka kujengea Mungu, unaweza tu ukamjengea, naondoka. Wale mnakuja saa hizi nimeanza mjengo kule Jerusalem, ile kanisa niliahidi Mungu 10 million, nimebakisha kiasi, lakini tunajenga na watu wote, ambapo ni kubwa. Nimeongea na engineer mpaka iwe na lift. Nasema hivi, Yesu Kristo ametupatia kila ametupatia, tupelekee watu wengine. Wale hamna kitu, sasa nisikilize tu. Neno hili nimekuletea limenigharimu, nimelipa kutoka Kenya kufika hapa Arizona, nimelipa ndege, kila kitu mimi niko nayo, hata hoteli mimi niko na kila kitu, lakini nipate tu mtu. Maandiko yanasema Petro hawakupata kitu usiku wote, akasema lakini kwa neno lako, kwa neno lako wacha niende. Wakaenda. Unaona ule mtu ule, huyu mtu anatubeba. Nimesikia sauti imeniambia nimwachie shati moja, madamu tamtafutia shati moja. Nimesikia tu hapa sauti nasema ati nikupe shati moja. Huyu anatubeba. Nimesikia sauti imesema ati nikupatie shati moja. So I don't know what is that. Nasema hivi, neno hili Petro akalichukua akasema, lakini kwa sababu ya neno lako. Wakaenda wakatupa nyavu, samaki wakawa wengi, wakawafugia wale wengine mkono. Kujeni, mimi nimekuja kuwafugia mkono. Unaweza kuwa huko Amerika lakini hauna spirit of to overcome. Nimekuja nikufugie mkono.
Nikwambie kuja, nimemuona Mungu kuja. Kuna kitu uliwacha kule Kenya, kuna kitu ulisahau kuja. Spiritual world na physical world ziko tofauti. Nasema hivi, Yesu Kristo akamwambia Simon Petro, usiogope. Petro alikuwa ameogopa kwa sababu anashindwa ni nini sasa hii. Yesu akamwambia, from today on you will catch people. Nataka nitabiri kwa maisha yako, mtumishi wa Bwana. Ukiniamini sasa, ukiniamini. Naitwa James Maina, nimeokoka, nampenda Yesu. Mimi ni mhubiri na mimi I don't copy and I don't play drama. I don't play catwalk. I don't pretend. Kama ni kumi ni kumi. Kama ni mbaya, I will call you stupid. Kama ni nzuri, may God bless you. My brother Elisha amemwambia ule ukoma ikufuate na uende ukakufe kama takataka. Utaendaje kinyume? So wale Mungu anawainua upcoming preachers. Si lazima preachers uwe na kanisa. Unaweza kuwa wewe huna kanisa lakini ni preachers sababu you are preaching the good things God is doing to you. Watu wakikuona mama hapo Arizona wanakuona. Mshirika mmoja yuko hapa, Njeri alikuwa mshirika wangu. Bwana yake akapata visa ya kuja huku. Njeri akakosa. Njeri alinipatia gari 2000 and pickup moja alikuwa nayo. Aliponipatia baadaye wakapata mlango wa kuja America. All of a sudden bwana yake akaja, mtoto wake na mtoto wake. Jerry akashikwa na depression. Akafirisika, akafirisika. Before God nilikuwa namlipia kanyumba kule Mathare huku anakaa 3,000 wakati huo. Mtu engineer alikuwa na gari zake. Akafirisika, nikawa namlipia, namwambia wewe wacha achana na ujinga wewe, kwani Amerika ni biguni? Nikawa namuelezea. Sasa all of a sudden akaenda akawa MCA. Akapata akawa MCA. Sasa all of a sudden mtoto wake si yuko hapa. Akaenda embassy akapata visa. Sasa yuko huko ashapata mpaka citizen. You see now, some of the things unapitia through ni kwa sababu haujapata hiyo roho, lakini ukipata utapata. Nasema hivi, utaenda. Kwa kumalizia, mwanamke huyu malaya aliwacha mtungi wake akaenda akaambia watu, watu wakaja wakaamini. Marko 5, huyu mtu alipoenda, wale watu walipoona, Marko 5:16, walipoona vile nguruwe zimeingia, wakamwambia Yesu, ondoka kwa mipaka yetu. Niko hapa Arizona. Tomorrow niko hapa na Saturday na Sunday. Just nilisikia wakisema ati tukija hapa tunachukua namba za watu. Mimi usinipe namba yako. I'm not coming here to look number of anyone. For what? Ati hiyo ndio watu wanaogopa ati watakuwa wakinipigia nikiwa Kenya. Sasa hiyo ni mambo ya utoto tu, wewe ndio uko na ujinga tu. Sijui kwa nini watu wanaambia kama mama yako. Sijui kwa nini asiebe kama baba yako. Why did you favor the hata mwenye studio anashindwa ni nini kimeenda. Kwani tuko Mathare? Si Mathare, ni mkubwa amekuja, ni general. Nasema hivi, inasema hivi, Yesu Kristo, Marko 5 number 18, rudi soma hiyo tu. One finally.
Yeah, Mark 5 verse 18. As Jesus was getting into the boat, a man who had the demons begged him, "Let me go with you." But Jesus would not let him. Instead, he told him, "Go back home to your family and tell them how much the Lord has done for you and how kind he has been to you."
You went?
So the man left and went all through the 10 towns, telling what Jesus had done to him, and all who heard it were amazed.
Thank you. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa ni munene, wenda mũgũnda nĩegũgũcarĩria, wenda mũthuri nĩegũgũcarĩria, wenda ngari nĩegũkũgũrĩra, makene kana marakare mathiĩ.
My viewers, wherever you are, thank you very much. This is Daktari Kenya One. I want to say that all the way from Arizona, I want you to take this, my viewers. Spiritual promotion comes because your faith, your trust, and action. Finally, spirit yako itakuwa kubwa kwa sababu ya imani, imani yako ndani ya Yesu, imani yako ndani ya mtumishi wa Mungu na matendo. Unyooshe mikono yako, wale mko Kenya, Joshua na Karibu, unyoshe mikono yako kwa television yako. Nyosha mikono yako kwa television yako. Father, in the name of Jesus Christ, Baba yangu, kupitia jina la Yesu Kristo mwanao, natabiri kwa ajili ya mtazamaji, natabiri kwa ajili ya nyumba yake, natabiri kwa ajili ya watoto wake, natabiri kwa ajili ya wajukuu wake. Kuanzia saa hizi nimekuondolea kuhangaika. Kuanzia saa hizi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, nimefungua milango 7 ya baraka. Joshua na Kalebu, my spiritual sons and daughters, Mungu anakuinulia njia, anakufungulia milango ambayo hautaiota kwa ndoto, hakuna mtu anaijua. Hii ni yako na Mungu. Mimi nimefungua baraka za Baba na za Mwana na za Roho Mtakatifu. Katikati ya watoto wako kuna mmoja Mungu amechagua, amemuinua. Kutoka saa hizi umshukuru Bwana kwa sababu nyumba yako imepata munabii, imepata mtumishi wa Bwana. Kuanzia saa hizi, mtumishi wa Bwana, tunza madhabahu na Mungu huyu atakubariki. Asante Bwana kwa maana umetenda. In Jesus name we believe and we pray, and somebody say amen.
Amen. Amen.
Joshua na Kalebu 770722. Hiyo mnajua ndio ile namba ambayo niliwaambia mtatuma nayo kikombe cha maji. Kumbuka ukituma nikiwa hapa, imani ni hiyo neno. Wale wengine msionijua, please kwa leo usitoe, kwanza unijue. Kwa leo usitoe, sababu sitaki kukuharibia anga, sitaki utupe pesa zako. Nataka tu kwamba ujue what God can do, no, what God can do, no man can do. Nimesema Mungu akubariki, na kuanzia sasa ujue kwamba niko
Arizona, Arizona Swahili Radio.
Arizona, Arizona, tuko Arizona. Na kwa sababu kesho
Na Komanda, kabla utoke nataka ubariki redio.
Yes. Okay.
Ubariki redio kwa sababu hizi baraka niliambiwa, unajua kuna ule mama alipigania, alikuwa aliona Yesu, si ndio? Lakini akapigana, akaenda akang'ang'ana mpaka akaguza nini?
Vazi.
Sasa mimi nataka niguze hiyo baraka kabla wengine waipate.
Basi hata wao watapewa shati tu.
Unaona hiyo baraka naiguza saa hii akiwa hapa kwangu.
Akiwa hapa.
Nisemange komanda unajua baba yangu, komanda baba yangu anaitwa Alex.
Alex.
Ukienda Nyayo Stadium utaona mzee anaendanga na kabaiskeli hivi pale kwa gym anafanyanga massage. Huo ni baba yangu.
Oh.
Yes.
Mwambie anitembelee siku nyingine hapo kanisani.
Huyo mzee aliniambia jua kuishi na watu. Na ukiona mahali kuna baraka, mimi nitakutolea ushuhuda ukiwa kwangu. Ushuhuda ukiwa kwangu. Live watu watasikia hiyo ni ushuhuda ukiwa kwangu. Mimi Arizona Swahili Radio niliota kwa ndege. Nikikwanza kabla niingie kwa ndege, nilikuwa najua sauti yangu wanaisikia kutoka hapo.
Ni kubwa kabisa.
Sasa mimi nilikuwa nafanya UDJ Kenya. Na nilikuwa kwa club. Hiyo siku PT.
Anataka ukae hapo usalimie watu nyumbani.
Sasa nikiwa kwa club nikapata nafasi ya kukuja Marekani. Nikitaka kuja nikaachwa na ndege. Mtu ambaye hanijui ndiye alifanya juu chini nikafika Marekani. Hiyo siku nikiwa kwa ndege nikiwa natoka, nilikuwa na hangover mbaya sana.
Umegonga.
Nilikuwa nimelala Kisii. Kisii najulikana kama msanii. Ndio mahali hiyo jina ilitoka. Sasa nilikuwa nimetoka nikiwa kwa ndege nikapata maono ya redio.
Na hapo ndio mahali Arizona Swahili Radio ilizaliwa. Kukuja nilianza na ka Samsung J3 kama mnakajua, hako ndio nilitoka nako Kenya. Kadogo hivi. Na mimi Mombasa nilikuwa naishi, nimeishi Bombolulu na nikaishi hapa kabla ya Bombolulu. So tulikuwa najuanga mzungu ndio kuja Amerika muende mahali pengine lazima upate mzungu kwa beach. Lakini Mungu akaniambia huko si kwetu. Wakati Mungiki walikuwa wananyolewa rasta, baba yangu akaniambia nyoa hizo vitu urudi Nairobi.
Oh, ulikuwa na hiyo roho.
To cut the long story short, naambia Mungu asante kwa sababu ninapenda mhubiri ambaye anasema ukweli. Na ikifika mahali maroho lazima tuzikatae.
Yeah.
Tunazikataa bila uoga. Na hatutaki tuishi na uoga kwa sababu ati sisi tunamtumikia Yesu. Tunataka tumtumikie Mungu na ujasiri.
Correct.
Kwa hivyo bariki redio, sema neno la baraka.
Okay, Father, in the name of Jesus, Baba, katika jina la Yesu. Kutoka Kenya mpaka nije hapa nipate mahali nikaribishwe. Neno lako linasema tuache baraka hapo. Asante kwa sababu tumepata nafasi ya kukaribishwa kwa upendo no matter what. Mtumishi wako amekiri, anaamini neno lako. Neno lako. Basi nami nimesema nyumba hii ibarikiwe na hii huduma ifunguke kabisa, ifunguke mpaka TV iweze kuweko.
Amen.
Asante maana umetenda. In Jesus name. Thank you very much.
Amen. Asante sana.